Gachagua, Excellency Reverend Dorcas, Excellency Governors na viongozi wote ambaye tumefika hiki kikao. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, niko hapa kukushukuru for hosting us. Lakini bali na hosting us, ile asanti ya kwanza, the thanksgiving that I have been sent by the people of Mount Kenya, ni vile ulitushikilia wakati Ruto alituumiza, akatuhangaisha sisi, akatuletea aibu kwa mzee wetu Rigathi Gachagua. Your Excellency, your members of parliament and your senators, hao ndio waliturudisha nguo kama mlima, hata kama tumeteswa na watu wetu wengine. Viongozi, senators and MPs wa Wiper, tafadhali msimame tuwapigie makofi kwa sababu walituziba uchi. Hao ndio walituziba uchi. Munisaidie tupigie hao makofi. Makofi. Makofi.
Yes.
It
Hapo hapo.
was
Hapo hapo hapo. Hapo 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 hapo. Angalia mkono juu. Hapo hapo hapo. Ngudi. Hapo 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 hapo. Hapo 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 hapo. Asante, asante.
Harambee! Harambee! Asanteni sana. Munisaidie. Your Excellency, ilikuwa wakati wa kuudhi wa machozi vile tulizunguka Kenya hii tukifanyia campaign Ruto, tukiongozwa na Rigathi Gachagua. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, nimesikia ukisema ya kwamba Ruto swore to the constitution. Even that was a lie because he didn't believe in the constitution. Unakumbuka tukipitisha constitution alikuwa wapati upande wa la. So hata hiyo ilikuwa uongo. Na Your Excellency, siku ile tuliweka kwa katiba ya kwamba president na deputy wawe kwa tiketi moja. Kuna kitu tulikuwa tunataka kutengeneza kama Wakenya. Unakumbuka kuna wakati Moi alikaa 13 months without a vice president. Ndio ikasemekana ndio iwe shida kutoa your vice ama your deputy tuwaweke kwa tiketi moja. So what Ruto has done is to bastardize the constitution by telling people you can remove your deputy using money. These great leaders refuse to take money. These great leaders, and it was big money. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, as Mount Kenya, we will never forget that gesture. We will never get that gesture. It was so painful. It was one by one vote. Ndio nasema yes. Yes. Unasikia kulia ukijua vile Rigathi alizunguka Kenya hii. Yes, lakini viongozi wa Wiper wote walisema no.
Sio wote, haidhuru. Lakini ile tena machungu sana, ile machungu sana ni ya kwamba hiyo mjadala pia ililetwa na Mkamba. Can you imagine? Can you imagine? Your Excellency, Your Excellency, that was a great gesture. Watu wa Mlima, we will never forget you. Na tunawaambia, mimi nimekuwa bunge na Stephen Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye muhula wangu 9, my first term. Walishikana vile tunasema washikane, wakaunda muungano unaitwa NARC. Siku ile alikuja. So he is a person who we can trust because he can sacrifice. So these guys here, we must tell them, lazima watupatie kiongozi ndio hii Kenya ipone. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wakamba, nyinyi ni watu wazuri, mko na viongozi wazuri. Asante, asante, asante.
Haya, asante sana. Haya, Gen Z, peace. Sasa Waito,